Na haya ndio maisha yangu.
Steve Mworia alipenda kuwa rubani.
Wakati tukichunga mbuzi na ng'ombe, ndege unaiona inapita hapa ni kama ni metal inaonekana huko angani. Nasema this is very fascinating.
Maisha yake ya shule yalizungukwa na heka heka za ujasiriamali.
Nikaenda kwa headmaster kauliza, hakuna mahali mnaweza kuturuhusu tukafunga duka? Wanafunzi wenzangu hawakuzoea kuuziwa vitu shuleni. Kwa hivyo niliuza mandazi mawili tu.
Baada ya kufanya vizuri shuleni, alijiunga na masomo ya uongozaji wa ndege.
Wakaniita, wakaniambia kama it's getting dangerous. Ndio nikai sort out, kaendelea. The pilots wakaanza kusifia, siko ni radio, open radio, anasikia.
Steve Mworia ameifanya kazi ya kuongoza ndege kwa ufanisi na kuwa mwenyekiti wa waongoza ndege Afrika Mashariki.
Nikawa ndiye mkuu wa air traffic controllers Afrika Mashariki. Sasa kwa mfano hiyo lazima muwe na mahesabu ambayo yanatoka kichwani, sio ya kukaa kwenye karatasi calculate.
Baada ya kumaliza muda wake wa kuongoza ndege, aliingia katika ujasiriamali na kuwa mjasiriamali aliyechangia sehemu kubwa ya mapinduzi ya teknolojia nchini Tanzania.
Kaandika barua kuomba kibali cha kuuza kompyuta, nikajibiwa huruhusiwi kuuza kompyuta. Kompyuta wakati huo hazikuwa for individual use, zilikuwa za institutions, na institution lazima iwe kubwa kiasi cha kuweza kwanza kuafford na kumanage the computer. 7 planes in the air on the same route, he messed them up. Wale pilots wakaanza kulalamika because they see danger. Akamuita yule controller mzungu mwenzake, yule akamwambia, no, Steve was doing it right, you messed it up. So akaniita, akaniambia kama it's getting dangerous. Ndio nikai sort out, kaendelea. The pilots wakaanza kusifia, sisi ni radio, open radio, anasikia. So it was very bitter. He never came to the control tower again, ever. Na hiyo ikatusaidia sasa, tukaendelea na mafunzo yetu mpaka tukamaliza.
Kwa hiyo jitihada kama hizo zinarudi pale pale kwamba yeye filosofia yake ni kwamba unapopata mafanikio ni muhimu kutumia mafanikio kuhudumia wengine na sio kuwa mbinafsi. Mafanikio yasikujenge kwa ubinafsi wako wewe. Kwa hiyo nadhani ndo filosofia yake kubwa.
Steve Mworia ni mtu kind, ni mtu mwenye msaada kwa watu sana, ni mpole, ni mkarimu sana.
Na haya ndio maisha yangu.